Ukiangalia percentage kubwa ya wabunge waliomo ndani wengi ni vijana. Na vijana hawa wameingia humu kwa sababu ya jina la Magufuli. Huo ndio ukweli. Wengi tulikuwa tujulikani na hakuna kitu cha maana ambacho tunasema kwamba tulikifanya kule mpaka wananchi wakatuamini. Lakini wananchi walimwamini Rais Magufuli na msaidizi wake Mama Samia mpaka wakaweza kutuchagua vijana ambao hatukuwa kwenye siasa. Leo tuko hapa na tunaweza kuyafanya yote ambayo tunayafanya. Niseme jambo moja tu. Mambo aliyoyafanya Rais Magufuli ni mambo ambayo yameandikwa kwenye mawe, huwezi kuyafuta, labda uvunje lile jiwe, na hata ukivunja lile jiwe litaondoka na zile alama. Mambo aliyofanya ni makubwa kila eneo. Yaani leo wewe ili uweze kumtuhumu Rais Magufuli kwa chochote kile, kwanza lazima ujipange. Na kitu kizuri ambacho tunakiona kwa upande wa Rais Magufuli, miradi yote amekuwa anaisimamia, hakuna mradi uliokuwa unafanyika nchi hahusiki nao. Sasa leo ukianza kutuhumu kwamba sijui umeme wa maji au nini, kwanza hoya ya hiyo. Leo hii tumeshaweka 2 trillion shillings down pale, halafu mtu anasimama anasema umeme hauna manufaa. Leo ukisimama ukaanza kusema SGR haina faida, haina faida na bado imeanza kujengwa tukiwepo humu ndani. Tulikuwa nje, tulikuwa humu ndani, tulikuwa na chance ya kushauri. Kwa mimi ni sihi na hili jambo labda ningeomba kama ni bunge au tufanye chochote kile tunachoweza, tuweze kuweka msisitizo. Miradi inayokuwa imeanza na imeshaanza kuconsume pesa za umma, ni lazima tuhakikishe ile miradi inaisha. Sio mtu anapotoka hata amaliza muda wake wa madaraka achilie imbali ya bahati mbaya iliyotupata, bado mtu aanze kunyanyuka nyuma na kuja kupinga vitu vikubwa kama hivyo ambavyo vimeacha alama katika nchi. Tunaona viwanja vya ndege, tunaona hospitali, tunaona miradi ya maji, tunaona mabarabara, tunaona meli zimetengenezwa katika maeneo mbalimbali, reli hii ya kisasa kabisa ya umeme inajengwa, vitu ni vingi. Sasa leo mtu anaposimama akaanza kupinga from nowhere kwamba hiki kitu hakikuwa na faida, where were you? Wengine sisi ni wageni, labda tungesema kwamba kipindi kile tunafanyika hivi tungeshindwa kuviona, lakini wote tunavisupport. Na mbaya zaidi kwa legacy aliyoacha Magufuli, si wanasiasa, si viongozi wa serikali, ni kwamba wananchi wenyewe wanavijua vile.